Ya kuweza kupata dira kamili katika uwanja huu. Anapiga moja kwa moja chini kwa chini. Ya kuweza kupata dira kamili katika uwanja huu. Anapiga moja kwa moja chini kwa chini. Ya kuweza kupata dira kamili katika uwanja huu. Anapiga moja kwa moja chini kwa chini.
Wa timu ya polisi ambao wanatoka upande wanasema blind side. Wale mabeki wa timu ya Mara,
Fursa, wanarudi mchezoni tena.
wa timu ya polisi ambao wanatoka upande wanasema blind side. Wale mabeki wa timu ya Mara,
Fursa, wanarudi mchezoni tena.
wa timu ya polisi ambao wanatoka upande wanasema blind side. Wale mabeki wa timu ya Mara,
Fursa, wanarudi mchezoni tena. Juma anamkosesha za kuutenga. Anapangua hapa mtazamaji, penalti yake inapanguliwa hapa. Noah, free kick, yupo kwenye eneo husika. Mohamed anaupoteza tena. Tazama, hebu tazama sasa execution. Nyota misimu kadhaa ligi kuu taifa. Were anakwamisha vizuri, safari inaendelea. Mara wakavuka dhidi ya Kompelu, anaokoa. Otieno, Otieno Marvin anatetemesha vizuri, anawatisha Okoth. Ananyapanyapa hapa bila Thomas. Charles Ouma anategemewa. Charles Ouma pembeni kule alikuwa captain, amekwamisha kule kule, utaweza kuokoa. Kipa dhidi ya kipa, Ouma dhidi ya Juma. Hey! Tutakoma mzee. Nati anakuja hapa Emmanuel pembeni kule kwenye, anakuja anamkosesha mwelekeo. Brian dhidi ya Evans Ouma. Kinanga anapoteza, Kinanga anachukua muda wake, anategemewa, wanavuka. Sukari tamu zaidi katika Jamhuri ya Kenya kwa sasa ni Mara Sugar. Baada si alihusika pakubwa, kwa hiyo kuingia katika rekodi. Bao la kwanza hapa mtazamaji, Murang'a Seal anapata bao la kwanza. Owen C alihusika pakubwa, kwa hiyo kuingia katika rekodi. Bao la kwanza hapa mtazamaji, Murang'a Seal anapata bao la kwanza. Owen C alihusika pakubwa, kwa hiyo kuingia katika rekodi. Bao la kwanza hapa mtazamaji, Murang'a Seal anapata bao la kwanza. Owen pata Sharif Musa Otieno, pata Sharif Musa Otieno, pata Sharif Musa Otieno.
lakini nyingine hii,
Onyango, Onyango,
lakini nyingine hii,
Onyango, Onyango,
lakini nyingine hii.
Onyango, Onyango! Mkwaju wa kona tena, mpira wa kurusha, bila shaka anarusha mfano wa kona. Goli la pili hapa mtazamaji, wanasawazisha tena Murang'a Seal, sentimita za kuhesabu tu.
Baada yake mchezaji kwa wa kona tena, mpira wa kurusha, bila shaka urusha mfano wa kona. Goli la pili hapa mtazamaji, wanasawazisha tena Murang'a Seal, sentimita za kuhesabu tu baada yake mchezaji kwa wa kona tena, mpira wa kurusha, bila shaka urusha mfano wa kona. Goli la pili hapa mtazamaji, wanasawazisha tena Murang'a Seal, sentimita za kuhesabu tu baada yake mchezaji iwapo kwa vyote vile atafanikisha. Alfano tetemesha, vuta kasi kiasi cha haja, Anamzawidi mtazamaji, sasa anakwenda kuupiga Gad Matthews. Owen Murangi namtegemea, funga vizuri kweli. Captain kwake kuweza kuwezesha timu kufanya makuu, anashasha shasha kwenye eneo lake lile. Austin Gor kwa hakika wanafuzu.
Here.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Nawashukuru pia Gor Mahia mpate ushindi, naombea kila la heri katika safari yao. Sisi Murang'a tuliingia tukafunga bao la mapema sana. Na siku zote bao la mapema huangalia tatizo sana kwa timu. Ukiangalia timu yetu tumekuwa na matatizo sana makubwa ya kufungwa. So kidogo watu walipapatika pakubwa sana. Lakini tulistahimili mpaka kipindi cha pili ndio wakakomboa yale mabao na wakaliongeza lingine. Naamini tulipofanya yale mabadiliko tulifanya kuleta offensive wawili na kutoa wale vijana wawili, mechi ilibadilika. So imekuwa hivyo, ni mechi imetoka na mapenalti, lakini ndivyo hivyo, penalti hazina mwenyewe.
Kweli. In the first half kidogo ulikuwa una after kupiga bao ukacheza low block kidogo, hiyo ndio ilikuwa tactic pale ukiingia second half pia.
Wajua ukishamfunga mtu hamna lingine la kufanza. Na pia si ati nina timu nzuri sana vile. So kidogo tactic ilikuwa ni tu soak pressure, alafu tupige tena counter attack ambayo mara moja mara mbili ilifaulu. Lakini ndio mpira huo.
Kweli.
Naam.
Concentration side arudi back to the FKF Premier League, utakuwa umejipanga vipi towards the last two matches?
Hapa ni kwenda kupumzika siku moja siku mbili, kisha tuangalie mara kwa detail vile tunaweza fanya, maana tuenda kucheza na wao kule. Nafikiri ni mechi ya kukata na shoka ile, maana lazima tuvune. So tutajipanga, tumuombe Mwenyezi Mungu tuende tukatafute point tatu.
Sasa all the best in the next match.
Shukran, jazakallah.
Safi sana. Top scorer kwa Mozzart.
Sijui, lakini chance ikitokea nitachukua tena.
Lakini manze top right hand corner mzee umenipigia bao baba.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru,
Shukran sana mzee.
Mambo yako hayo.
Haya.
nashukuru.
Kiasi Simiti, hii 100K humanitarian award umeplan kuifanyia nini?
First of all kuna place nimegrow na kuna academy karibu tatu. At least kama every academy inaweza pata kitu kidogo, well and good.
Place gani hiyo, mtaa gani?
Okongo.
Ah, wewe ni wa Kongo.
Okongo mbaya.
Ah.
Kuna academy yenye nimetokea kwanza Masa, kuna Elite hapo na kuna Thousand Sports. Wanafanya kitu shughuli poa. At least every ikapata kitu ndogo kutoka kwa hii nini itakuwa poa.
Ah, shukran sana.
All the best in the finals mzee.
Sawa sasa. Shukran mzee.
Shukran sana baba.
The derby is a very great feature that everybody is looking forward to, and I believe getting a win in this match will psychologically motivate us and it will bring the confidence back going into the derby. So I think we are prepared.
Police dropped today. They are no longer in the cup. Now their focus is on the league. You two people, you Ogor, you're still in the cup and the league. You feel, are we going for the one cup or both cup?
For sure, we have, let's say, 4 games to end the season, and we as the players, we know the season has not been good for us. So we are looking forward to win all the 4 matches, and whatever happens, we give thanks to God. Yeah.
Thank you.
Thank you.